Maarifa huzaa ndoto, ndoto huzaa mchakato, mchakato huzaa utendaji, utendaji huzaa matokeo, matokeo nayo huzaa historia, historia huishi milele hata mwenye maarifa akifa.
Inawezekana ikawa unajiuliza kwamba kwa nini leo nimekuja na kitu kama hichi. Hapo zamani wazee wetu walikuwa wakinyimwa maarifa na wakoloni, lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na baadhi ya wazee watoto wa machifu walikuwa wakipata elimu, na katika elimu hiyo waliyapata maarifa. Baada ya kupata maarifa wakawa na ndoto, ndoto zao zikaingia ndani ya mchakato. Mchakato huo ukaleta utendaji. Ndani ya utendaji huo wakayapata matokeo, na matokeo hayo yamezaa historia ambayo mpaka sasa tunaisoma vizazi na vizazi. Haijalishi kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameondoka, lakini historia imebaki. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, historia huishi, historia hukua, historia huongezeka. Iwe historia nzuri, iwe historia mbaya, historia ina tabia ya kukua, historia ina tabia ya kuongezeka. Hata mwanadamu awe mbunifu kiasi gani, hawezi buni sumu ya kuua historia, kwa sababu historia imeanzia mbali mpaka kuitwa historia. Ni muhimu kufahamu historia na ni muhimu kusoma vitabu vya kihistoria kusudi uweze kujua nchi inapotoka na nchi inapokwenda. Nikusihi ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, comment na kushare video kwa ndugu jamaa na marafiki. Asante sana. Tusome historia ili tuweze kufahamu nchi inapotoka